Yangu niko na mashabiki wa Yanga ambao wametoka kutazama dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na game hii imemalizika kwa sare ya kutokufungana. Mambo vipi bwana?
Aisee, safi, mambo vipi?
Umetoka kutazama dabi ya Kariakoo, kwa unaizungumziaje game hii?
Kwanza nashukuru kwa mchezo kuisha salama, lakini jinsi ninavyozungumzia huu mchezo leo, yani mimi nasikitika kwa nini nimetoka sare na hawa. Kwa sababu kwanza mimi nina kikosi bora na nina kikosi kizuri, na hilo linajidhihirisha, sio la mtu kulazimishwa. Kwa nini yani imekuwaje tu, yani najilaumu. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja, sitaki kuwa mbali sana na mshabiki aliyosema mechi ya leo imeamuliwa na refa, asilimia kubwa imeamuliwa na refa, lakini kwa kikosi kile cha Simba mimi ni washauri, yani hata michuano wanayoiwakilisha wanaenda kupoteza muda, ushanielewa? Wanaenda kupoteza muda kwa sababu kikosi chao hakijawa fiti wala hakijawa tayari kushindana na timu yenye utayari, wenye fitness ya viungo na kila kitu kama Yanga. Mimi najilaumu, wao wanashangilia sare, lakini mimi leo najilaumu kwa nini nimetoka sare na Simba.
Pengine kaka, ni wapi ambapo sisi waamini wananchi walikosea?
Wananchi tumekosea sehemu tulipokubali kuingia 18 zao. Unajua sisi wakati tumeingia tuliingia na target nzuri tu na mchezo wetu wa aina ya ushambuliaji wa haraka haraka, lakini sisi ghafla tukabadilika, tukawa tunacheza mpira wanaotulazimisha wao, yani tunakuwa slow kama wao walivyokuwa slow, ndio hapo walipotuwini. Lakini endapo tungefunguka, endapo tungepata wachezaji wangepata mawaidha kwa kocha au kwa watu wengine wote vizuri, hii mechi leo tungeamua na matokeo mazuri tu.
Nini cha kumwambia Mwalimu Nasir Disha mara baada ya mechi ya leo?
Mwalimu mimi cha kumwambia kwanza nampa hongera, lakini pia amekosea kwa sababu game plan yake aliyoingia nayo leo atakiwi, yani haikutakiwa aingie nayo hivyo. Ameweza kuusoma mchezo wa Simba mechi mbili tatu zilizopita. Yeye alichotakiwa kuandaa washambuliaji ambao wenye kasi, lakini washambuliaji ambao wanaweza kuliona lango muda wowote. Na
Kukosekana kwa Mukoko pale katikati pengine labda kumeathiri eneo la katikati.
kwa Yanga ndio, kwa Yanga kumeathiri kwa sababu wewe ona jinsi hata mtu ambaye alikuwa anajaribu kuzima mipira ile ni mtu dhaifu kwa wachezaji wa Yanga. Endapo angekuwepo fundi wa mpira teacher, mimi nafikiri pale kati kuna kitu kingeongezeka, lakini pia hata matokeo yangepatikana.
Labda unasema wangefunguka?
Wangefunguka wangefungwa, wangefunguka tu wangefungwa. Na ndio maana wamedefense na ndio maana wamejilinda, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa wanacheza na mabingwa, mabingwa mara 4 mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Wanajua kabisa kwamba wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 5 mfululizo watarajiwa, na wanajua kabisa kwamba wanacheza na wana makundi shirikisho la kombe la kafu, yani wana wa kombe la mshindi katika hatua ya makundi Simba Sports Club. Kwa hiyo wanapojua kabisa kwamba ninacheza na wana makundi wa kombe la shirikisho, ndio maana wamekuja na tahadhari kubwa sana. Wangefunguka tu wangefungwa. Maana Simba tulikuja na mfumo wa kutaka kuwadhalilisha, tulikuja na mfumo wa kuwafunga magoli mengi sana, na ndio maana wamedefense, wamepata sare.
Anachokiongea, umesikia?
Wangefunguka tu wangefungwa.
Anachokiongea, umesikia? Anachokiongea mimi siwezi, umesikia? Anachokiongea huyu siwezi kumlaumu kwa sababu haya makosa nimeyafanya mimi Yanga, na anaposema mimi nimeingia kwa tahadhari ya kujilinda ndio anapokosea.
Ehe, wangefunguka tu wangefungwa.
Mimi sijaingia na tahadhari ya kujilinda.
Wangefunguka tu wangefungwa.
Mimi nimeingia, nisikilize.
Mimi naondoka. Wangefunguka tu wangefungwa, wangefunguka tu wangefungwa.
Leo mimi nasikitika kutoka sare, lakini huyu anashangilia hii sare.
Wamecheza na mabingwa mara 4 mfululizo,
Mshanielewa? Anashangilia kuitoa hii sare kwa sababu anajua leo kilitakiwa kimkute nini.
wamecheza na mabingwa mara 4 mfululizo. Wangefunguka tu wangefungwa, ungefunguka tu wangefungwa.
Na mimi nakwambia kitu kimoja, endelea kulalia magodoro ya GSM.
Nakwambia
Huu mwili wako unaupata kwa ajili ya magodoro ya GSM.
hapana, hapana.
Endelea kulalia.
GSM mlisema mnadhamini ligi, mbona leo hatujaona?
Hey. Ndio nakwambia.